Mkutano wa kimataifa wa amani kuhusu Ukraine kufunguliwa leo nchini Uswisi. Umoja wa Mataifa unasema wapiganaji wa Sudani wanaitumia Jamhuri ya Afrika ya Kati kama eneo muhimu kujiimarisha. Na waumini wa Kiislamu wakusanyika katika mlima Arafa katika ibada ya Hija. Habari kamili. Bürgenstock, Uswisi. Mkutano wa kimataifa unaojadili mambo muhimu kuelekea mchakato wa amani katika vita vinavyoendelea nchini Ukraine unafunguliwa leo nchini Uswisi. Mkutano huo utakaohudhuriwa na wakuu na wawakilishi wa ngazi za juu wa serikali kutoka mataifa takriban 100 pamoja na mashirika ya kimataifa unatarajiwa kujadili masuala kadhaa ikiwemo usafirishaji wa nafaka kutoka Ukraine, usalama wa kinu cha nyuklia cha Zaporizhia kinachodhibitiwa na Urusi kwa sasa, pamoja na masuala mengine ya kiutu ikiwemo kubadilishana wafungwa. Mkutano huo ambao unafanyika kwa jitihada za Ukraine utahudhuriwa na Rais Volodymyr Zelensky akiambatana na viongozi wengine ambao wanatokea kwenye mkutano wa viongozi wa G7 nchini Italia ambao nao ulijikita kujadili vita vya Urusi nchini Ukraine. Pia mkutano huo wa siku 2 unalenga kuihamasisha jumuiya ya kimataifa kuongeza msaada kwa serikali mjini Kiev, ikiwa ni pamoja na kutoka nchi ambazo ni rafiki wa Urusi. Berlin. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema viongozi wakuu wa mataifa yaliyostawi kiviwanda ya G7 hawakujadili mapendekezo ya rais wa Urusi Vladimir Putin kuhusu amani ya Ukraine kwa kile alichokisema hayajakisi uhalisia. Scholz amesema hayo muda mfupi baada ya kukamilishwa kwa mkutano wa viongozi hao uliofanyika nchini Italia kabla ya ule wa Uswisi na kujadili amani ya Ukraine ambao umeanza hii leo Jumamosi. Ameongeza kwamba mapendekezo ya Putin hayana ambayo anataka Ukraine ijiondoe kwenye maeneo ambayo yanakaliwa na Urusi, kadhalika kuachana na azma yake ya kujiunga na jumuiya ya NATO yana dhima ya kuvuruga mkutano huo wa kusaka amani ya kudumu. Viongozi mbalimbali wa dunia wanakutana nchini Uswisi katika mkutano unaolenga kuishinikiza Urusi kumaliza vita vyake vilivyodumu zaidi ya miaka 2 nchini Ukraine ambavyo vimesababisha mamilioni ya watu kukimbia makazi yao na wengine maelfu kupoteza maisha. Washington. Kamandi kuu ya jeshi la Marekani CENTCOM imesema hali mbaya ya hewa katika bahari imesababisha kusitishwa kwa muda operesheni katika gati lililowekwa kwa ajili ya kupitishia misaada ya kibinadamu kuingia eneo la ukanda wa Gaza. CENTCOM imesema hayo kupitia chapisho lake katika mtandao wa X na kuongeza kwamba gati hilo litaelekezwa katika bandari ya kusini mwa Israeli ya Ashdod, na uamuzi huo umechukuliwa ili kuzuia uharibifu wa miundombinu unaosababishwa na kuchafuka kwa bahari, pia ili iweze kuendeleza kutoa huduma zaidi katika siku za usoni. Taarifa ya kamandi hiyo imeongeza kwamba gati hilo litarejeshwa katika ufuo wa Gaza mara tu baada ya hali ya hewa itakapotengemaa. Bandari hiyo ya muda inatumika kama kitovu cha utoaji wa misaada inayohitajika Gaza, na tangu Mei 17 zaidi ya tani 3500 zimewasilishwa kupitia eneo hilo. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Umoja wa Mataifa. Uchunguzi wa Umoja wa Mataifa umeonyesha kuwa vikosi vya kijeshi vya Sudani vinalitumia taifa la Jamhuri ya Afrika ya Kati kama mnyororo wa ugavi, ikiwa ni pamoja na kuajiri wapiganaji. Katika ripoti iliyotolewa na kamati ya wataalamu iliyoundwa na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ilionyesha wasiwasi kuhusu athari za ziada katika mzozo huo. Inasema kwamba Jamhuri ya Afrika ya Kati imeathirika pakubwa na mzozo unaoendelea Sudan. Ripoti ya kamati hiyo iliangazia masuala kadhaa ikiwemo hali ya kiutu wakati taifa hilo likishuhudia wimbi la mamilioni ya wakimbizi kutoka Sudan, uvamizi wa pande mbili zinazohasimiana pamoja na uvamizi wa anga wa jeshi la Sudan karibu na kituo cha mpakani cha Dafog ambapo ni kitovu cha wanamgambo wa RSF. Aidha, wataalamu hao wa Umoja wa Mataifa wametolea mwito serikali ya Jamhuri ya Afrika ya Kati kukabiliana na ongezeko la biashara haramu ya silaha kutoka mataifa jirani ikizingatiwa hali ilivyo kwa sasa nchini Sudan. Cape Town.
Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amechaguliwa tena na bunge kuongoza taifa hilo kwa muhula wa pili baada ya chama chake cha African National Congress ANC kuandaa serikali ya umoja wa kitaifa ambayo haijawahi kushuhudiwa nchini humo. Wabunge mjini Cape Town walipiga kura ya kishindo hapo jana Ijumaa kumrejesha madarakani Ramaphosa kwa miaka mingine 5 baada ya uchaguzi wa Mei 29 ambao uliashiria mabadiliko makubwa ya kihistoria katika siasa za nchini humo. Ramaphosa amechaguliwa kwa kura 283 dhidi ya mwanasiasa na kiongozi wa chama cha siasa kali za mrengo wa kushoto cha Economic Freedom Fighters Julius Malema aliyepata kura 44. Ramaphosa ataapishwa wiki ijayo mjini Pretoria na kisha kutangaza baraza lake jipya la mawaziri. Washirika mbalimbali wa Afrika Kusini ikiwemo mataifa ya BRICS yamempongeza Ramaphosa kuchaguliwa tena. Mlima Arafat, Saudi Arabia. Waumini wa Kiislamu zaidi ya milioni 1.5 watakusanyika na kufanya ibada katika mlima Arafat katika mlima Arafat wakati kukiwa na kiwango kikubwa cha joto linaloongezeka leo Jumamosi, na ikiwa ni siku muhimu zaidi katika ibada hiyo ya hija ya kila mwaka. Waumini hao kutokea sehemu mbalimbali ulimwenguni watakwea mlima huo wenye futi 230 ikiwa ni takriban kilomita 20 kutoka mji mtakatifu kwa Waislamu wa Maka ambako Mtume Muhammad anaaminika kutoa mahubiri yake ya mwisho. Joto la jangwani majira ya kiangazi linatarajiwa kufikia nyuzi joto 43 katika kipimo cha Celsius na kuwa chagizo miongoni mwa wazee katika siku hii muhimu ya kudurusu Qur'an. Mamlaka nchini humo imewataka mahujaji kunywa maji mengi na kujikinga na jua. Na hatimaye Nairobi, hakimu mmoja nchini Kenya aliyepigwa risasi na polisi wakati akiendesha kesi mahakamani amefariki. Hayo yametangazwa leo na Jaji Mkuu Martha Koome. Monica Kivuti, hakimu katika mahakama ya Madaraka nchini Nairobi, mjini Nairobi kumradhi, alipigwa risasi Alhamisi baada ya kukataa ombi la kumwachia kwa dhamana mke wa afisa huyo wa polisi. Polisi huyo kisha alipigwa risasi na kuuawa na polisi wenzake. Katika ujumbe ulioandika kwenye mtandao wa X, Koome alisema Kivuti amefariki kutokana na majeraha aliyoyapata. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.